Hii ni Lavidavi Center, yaani kituo cha Malavidavi. Yaani hapa utapata simulizi za mapenzi, simulizi za kusisimua, simulizi za maisha, lakini pia simulizi za kujifunza ama simulizi za mafunzo. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Tatu Msambwanda, yaani sehemu ya mwisho kabisa. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza tangu mwanzo wa simulizi hii. Naitwa Trishi, nikukaribishe tu uweze kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka tamati. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Lavidavi Center, please over please subscribe, like, share, lakini pia comment. Lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili pale ninaporusha simulizi hizi unakuwa kwanza kabisa. Karibu. Hii hali ilinitisha sana na kunipa wasiwasi wa hali ya juu. Nilikosa amani kwani nilikuwa nikinuka sana. Yaani kila aliyekaa karibu na mimi alikuwa akibana pua yake. Na muda mwingine akiniambia, yani kunikimbia kabisa. Nilikuwa ni mtu wa kuoga siku nzima, nilikuwa nikioga mfululizo, nikidhani kuwa harufu itakata, lakini iligoma kabisa. Kwani harufu ilikuwa inakuja kutokana na ile damu. Tatu, naogopa sana kwa hapa tulipofikia, alizungumza Vaileti. Muda huo alikuwa akinilazimisha nipate kula. Kama ni rafiki tu hapa nilipata kwa kweli. Yaani Vai hakujali harufu yangu hata kidogo. Alinihangaikia sana sana kwa ajili yangu. Kipindi chote hiko nilikuwa nikiendelea kutumia pesa ambazo zilikuwa benki. Mkumbuke kuwa hata sikuwa na kazi. Kwa hali yangu sikuweza hata kupata madanga na nilikuwa ni mtu wa kujifungia ndani tu. Nilitumia dawa zote za hospitali lakini zilidunda, na hata hospitali zote zilishindwa kujua shida ni nini. Ilifika hatua mpaka hospitali nikawa sipokelewi kutokana na yani harufu yangu, yani nilikuwa nanuka. Hatimaye miezi mitatu ilipita huku nikiendelea kuteseka tu. Maisha yangu yakaanza kuwa magumu kwani nilimaliza pesa zote za kwenye akaunti yangu. Kwa upande wa Vai ndo kabisa hakuwa hata na pesa mwaya. Tatu, nafikiri tungejaribu na upande wa pili. Mimi nina uhakika kuwa kuna mtu amekuchezea. Sijui ni nani, lakini Tatu wewe una maadui wengine, yani maadui ni wengi sana. Alizungumza Vai tena kwa kulia kabisa, maana hata yeye alishaanza kuchoka. Lakini ndo hakuwa na namna, alilinda urafiki wetu na kutaka kunitelekeza. Ni bora angeniua tu basi, nijue mmoja na sio kunitesa kama hivi. Vai, mpenzi, nimechoka sana. Nafikiri ni muda mimi kurudi kijijini kwetu kabla sijafika huku mjini na kuwapa shida ya kusafirisha. Usiseme hivyo Tatu wangu. Mimi niko na wewe sawa mama? Vai alizidi kunipa moyo. Vai alihangaika na akapata hela. Kisha tukaenda kwa mtaalamu ambaye pia alishindwa kujua shida ilikuwa ni nini. Jamani. Alinitengeneza. Anisamee jamani. Nimechoka mimi. Tuliendelea kuhangaika lakini hakukuwa na matumaini hata kidogo. Hivyo Vai akatafuta nauli na kutaka kurudisha, yani kunirudisha kijijini kwetu kama ambavyo nilikuwa nimemuomba. Kwa kweli kama ni mikosi ni mikosi tu. Sawa, tiketi tulikata, lakini siku ya safari nilirudishwa nauli yangu na kuachwa kutokana na kunuka kwangu. Nirudi nyumbani na kuendelea kujipambania, lakini mambo yalikuwa magumu sana na hali ilizidi kuwa mbaya kwangu, kwani damu yangu ilianza kutoka na wadudu. Nimeisha mimi. Nilikuwa naitwa Tatu Msambwanda, lakini sasa hivi mtu akiniona lazima niite Tatu, yani Tatu Chikonda. Yani niliisha kabisa. Nilipururuka tako lote lilipotea. Tukiwa tumekaa sebuleni, mimi na Vai tuliweza kusikia mtu akigonga haraka. Nikakimbilia chumbani na Vai kaenda kufungua mlango. Karibu. Vai alimkaribisha baba mwenye nyumba yetu. Asante, dada yako yupo? Hapana, ametoka. Vai akadanganya. Sawa. Sasa kodi imeisha na nimezungumza na yule bosi wake. Alikuwa akilipa kodi, ameniambia kuwa sasa hivi mtakuwa mnalipa wenyewe. Hapo hata mimi macho yalinitoka, kwani nilikuwa nikisikiliza maongezi yao. Kwani bei gani baba?
Vai alimuuliza, imagine tuna zaidi ya mwaka kwenye hii nyumba lakini hatujui hata bei yake. Oh my God. Ni 700,000 kwa mwezi na napokea miezi 6. Toba toba. Vai alishtuka sana na kuweka mikono kichwani. Yaani kipindi hiko hata kula tu kulikuwa, yani tulikuwa tukila mlo mmoja, halafu muda huu mtu anaongelea 700,000 mara 6. Hey my God. Unaweza ukajitundika kwa staili hii. Mbona pesa kubwa sana jamani? Vai aliuliza. Mlivyohamia huku mlikuja tu na vitu vyenu? Si mlikuta kila kitu kipo humu? Mlikuja na nguo tu. Anyways, mimi sina, yani si mkaaji, na hapa wiki 2 tu za kulipa pesa yangu au muhame. Ah, wallahi mzee Saidi alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Sawa nilikuwa na danga na pesa napata, lakini sasa hivi sina hata 100 ya matibabu. Yamenimalizia pesa na bado sijapona. Vai, nafikiri ni muda wa wewe kwenda nyumbani kwenu. Hii vita sasa inakuwa ngumu sana na haustahili haya yote. Yaani mimi ni kuache wewe. Tatu, hizi shida tutapitia wote. Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana na upendo ambao umenionyesha sijawahi kupata kwa mtu yeyote yule. Tatu, umenilea kama ambavyo mama amleavyo mtoto wake. Siwezi kukuacha mimi. Alijibu Vai na kunikumbatia kwa nguvu sana. Siku hiyo Vai aliweka aibu pembeni, akachukua simu yake na kumpigia mzee Saidi na kumueleza kila kitu. Haikuchukua hata nusu saa mzee Saidi akafika nyumbani. Mzee Saidi kabisa kuniona nikiwa katika hali hiyo. Yaani mwili ulibadilika kabisa na kuwa kama mtoto. Niliinuka kuliko kawaida na muda huo nilikuwa nikitumia poni poni kwa ajili ya kujisitiri. Vai na mzee Saidi wakatoka nje na kuniacha ndani nikilia tu. Namkumbuka wema ambao amenifanyia huyo mzee, halafu mimi nikamlipa ubaya. Hii hali imeanza tangu lini? Mzee Saidi alimuuliza Vai. Vai hakuficha kitu, akamsimulia mzee Saidi kila kitu. Mwisho mzee Saidi akasema, ni huyo msichana ndio anahusika na kila kitu. Lakini pia Tatu anatakiwa kuwa mkweli kuhusu kifo cha huyo Ibra ili aweze kusaidika. Sitaki kusema kuwa Tatu anahusika na kifo cha huyo mwanaume wake, lakini Tatu ameishi maisha ya uhuni sana hapo nyuma. Hivyo kuna mambo atakuwa anayajua. Kiukweli mimi nachanganyikiwa tu babangu. Sijui nini kinaendelea. Sijui Tatu amemkosea nini, lakini Tatu anahitaji msaada wa haraka sana. Na mimi naogopa sana. Siku iliyofuata mzee Saidi akaja akiwa na mke wake, lakini pia na shehe mkubwa sana kwa ajili ya kunifanyia kisomo. Tatu, unasikia? Shehe huyo aliniuliza, ndio. Unahusikaje na kifo cha Ibra? Nikamwambia sihusiki na chochote kwenye maisha yangu. Siwezi kushiriki dhambi kubwa kiasi hiko. Ibra mpaka anafariki, mimi na yeye bado tuna mahusiano. Kumbukumbu yangu nakumbuka siku 3 nyuma kabla ya kifo chake, alikuja nyumbani kwangu ambapo nilikuwa naishi na huyu mdogo wangu. Siku hiyo Vai hakuwepo, Ibra alionekana kuwa na wasiwasi sana. Na akaniambia kuwa pesa na mali za wazazi wake zimeweka maisha yake hatarini. Nakumbuka aliniambia kuwa kuna watu wanataka kummaliza muda wowote ule. Siku hiyo Ibra alinikabidhi begi na akaniambia nilinde sana na mtu asijue kama ninalo. Nilinyamaza kwanza na kufuta machozi kisha nikaendelea. Ibra akaniambia chochote kile kikitokea kwake nihakikishe kuwa namlinda mdogo wake ambaye alikuwa masomoni, na sikuwahi kumuona uso wake, kwani alikuwa akivaa mavazi yanayojificha mpaka uso wake na kuacha macho tu. Baada ya siku 3 nikapokea taarifa ya kifo cha Ibra. Wakasema kuwa amejinyonga. Lakini pia polisi walinichukua na kusema kuwa sababu ni mimi, lakini pia sijui hata ni kitu gani kilitokea. Ghafla tu niliachiwa na wakasema kuwa Ibra ameuliwa kwani alionekana kupigwa na kitu kizito kichwani mwake, lakini pia kuzamishiwa kwenye maji mpaka alipopoteza maisha. Ndo akamtundika juu ili ionekane amejiua. Hali ile ilinitisha sana. Nikachukua begi alilonipa Ibra na kupeleka kijijini kwetu na kumuomba baba alitunze, kwani niliona kuwa na mimi maisha yangu yapo hatarini kiasi. Mpaka sasa sijui ni nini kimo kwenye ile begi nani. Ni miaka 3 sasa. Nilimaliza kueleza na mwisho nikaangua kilio cha herufi kubwa. Tatu, Hukuwahi kuniambia mimi? Vai aliniambia huku akilia. Nikamwambia sikutaka kukupa wasiwasi mdogo wangu. Wewe ni mtoto mzuri. Nilijibu huku nikaendelea kulia. Basi visomo vikaanza pale na mke wake na Saidi ndio alikuwa mbele mbele. Ila nyie kuna watu wanamio sana. Yaani huyu mama hata kama niliingilia ndoa yake, lakini muda huyu yuko hapa kuhakikisha kuwa nakuwa sawa. Wiki mbili zilitosha sana kwa mimi kupona jamani. Yaani nilipona kabisa kabisa. Nilikuwa mzima kabisa. Damu ziliacha kutoka na harufu ikatoweka. Basi mzee Saidi na mke wake wakatuhamisha na kutupeleka nyumbani kwao, kwani mke wake alisema hivyo. Ikiwa ni majira ya usiku, nikamwomba mzee, mke wa mzee Saidi, ili tupate kuzungumza. Sijui hata naanzia wapi, lakini naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mno. Nimekukosea sana sana. Nakumbuka nilikuwa nikikupa maneno machafu sana, lakini leo hii umesimama na mimi pasi na kujali kuwa niliwahi kukukosea sana. Tatu bwana, usijali kabisa, wewe ni binti yangu, lakini pia ni mke mwenzangu. Mimi nimekupokea wewe kwa mikono yangu miwili. Nahitaji umpatie furaha mume wetu sana na muongezee watoto, ndio furaha yake. Baada ya miezi miwili, mimi na mzee Saidi na watu wengine tulifunga safari ya kwenda kijijini kwetu na taratibu zote zikafuatwa. Rasmi nikawa mke wa mzee Saidi. Lakini pia nikakumbuka ile begi hiyo, hivyo nikalichukua na kurudi nao Dar, na mbele ya familia nikaweza kulifunga begi lile. Begi lile lilikuwa na document nyingi sana za mali na mali zote zilikuwa zimeandikwa majina ya Ibra tu. Lakini pia nilishangazwa sana baada ya kukuta document ambayo ilieleza kuwa Safia sio ndugu halali wa Ibra, kwani Safia ni mtoto ambaye alichukuliwa kwenye kituo cha watoto yatima. Nikiwa naendelea kupekua pekua karatasi hizo, ghafla Vai akaja mbio mbio, akawa na simu yake. Akanambia Safia amekamatwa na polisi asubuhi ya leo. Inasemekana kuwa yeye ndio anahusika na kila kitu, kuanzia kifo cha wazazi wao, lakini pia na kifo cha Ibra. Hizi taarifa za kweli zilinishtua sana na kujikuta nikianza kulia upya. Ibra wangu mwaya alimpenda sana Safia wake, pasi na kujua kuwa ndio chanzo kikubwa cha matatizo yake. Huyu binti ni nyoka kabisa. Mke mwenzangu aliniambia basi, nikaendelea kufungua fungua hilo begi. Mwisho nikakutana na flash ambayo ilitunzwa vizuri sana. Kwa utulivu nikaichukua na kuweka kwenye laptop na tukaanza kuangalia. Hello Tatu. Hope umenimisi sana. Nyamshepu wangu. Si ndio? Usinidanganye, hebu acha kutabasamu kwa aibu. Anyways, hata mimi nimekumisi sana. Najua unaniona hii video baada ya kifo changu. Tena baada ya complication nyingi sana kwa upande wako. I'm sorry. Najua kifo changu kimekuletea matatizo mengi sana. Najua hapo najiuliza nilikuwa na uhakika gani kama nakufa mpaka nikarekodi hii video. Ukweli ni kwamba nilikuwa nikihesabu siku zangu za kuishi, kwani Safia wangu alinilisha sumu ambayo ilikuwa ikinitafuna polepole. Tatu, Safia hakuwahi kuwa mwema kwangu wala kwa familia yangu. Safia ni shetani mkubwa sana. Naomba kuwa makini, lakini pia bado nampenda yeye kama mdogo wangu. Kitu cha muhimu ni hizo mali kwa sasa ni mali yako. Tumia uwezavyo, lakini pia usisahau kutimiza ndoto yangu ya kufungua kituo cha watoto yatima. Kikubwa zaidi, ukifanikiwa kupata mtoto wa kiume, mwite Ibra. Mwambie kuwa nilitakiwa kwa baba yake, ila watu wameniwahi. Hapo Ibra wangu akaacha kuzungumza na kuanza kulia. Mimi na familia yangu mpya hatukupoteza muda siku hiyo. Tukaenda kituo cha polisi na kuwapa ushahidi ambao ulisaidia sana kwenye kumkomesha Safia. Baada ya miaka miwili mwili wangu ulirudi nikawa kama mwanzo. Hapa sasa mnaweza kuniita Msambwanda, eh? Yaani Tatu Msambwanda. Hebu kuweni na heshima. Basi niiteni Mrs. Saidi au Mama Ibra. Maana tayari nina katoto kangu ka kiume. Ah, Ibra atanitoa meno ujue. Alizungumza mke mwenzangu ambaye alikuwa akicheza na Ibra ambaye alikuwa na mwaka mmoja tu. Wewe si unamchekea? Tandika hivyo vimiguu vyake uone kama atakufanyia huo ujinga. Nilijibu huku nikiendelea na zoezi langu la kumsuka mtoto wa mke mkubwa. Wallahi ndoa ina amani kuliko kawaida. Kwa wakati huu Vai wangu alikuwa busy na kazi, kwani alikuwa akisimamia watoto kwenye kituo cha Ibra ambacho tulikifungua. Kwa wakati huo Nilikuwa nikivaa magauni yangu makubwa tu. Kichwa changu kuona sio rahisi, kwani muda wote nilikuwa na ushungi. Kitu ambacho kilinishinda ni nikabu tu ya kuficha sura. Siku moja nikiwa supermarket na nunua mazagazaga mimi na mume wangu, tuliweza kukutana na Zaini uso kwa uso. Nilimtizama na kumsalimia, habari yako? Zaini alishtuka sana, maana hakuamini kuwa huyu ni mimi. Ninawiri kuliko mwanzo. Kwa furaha Zaini akanyosha mikono yake akitaka kunikumbatia, lakini mume wangu alinivuta na kuniweka nyuma yake. Hivyo Zaini akamkumbatia mzee Saidi. Mali ya watu hii kijana, alizungumza mzee Saidi. Ah, samahani sana mzee wangu. Ah, ni furaha tu ya kukutana na Tatu, ndio maana, ila nisamehe sana. Basi mume wangu hakuwa na shida, akanishika mkono na tukaanza kuondoka. Tatu, tunaweza kuzungumza? Zaini aliuliza kwa sauti ya juu sana. Zungumza naye? Mzee Saidi akaniambia. Basi tukaangalia sehemu ya kukaa. Nimekukumbuka sana. Nimekuwa nikikutafuta pasi na mafanikio, Tatu wangu. Ah, haka. Haya mambo ya Tatu wangu yametokea wapi tena? Tatu, nimegundua kuwa wewe ni zaidi ya mwanamke. Wewe ni mwanamke bora sana. Sijui kama unamkumbuka Safia, mwanamke yule ambaye familia yangu ilinilazimisha kumuoa. Kwanza nikacheka sana na kumuuliza, uko na shida ya kumbukumbu kichwani au? Akaniambia, kwa nini? Huo watoto wako kazungumza na watoto wenzio na sio mimi. Zaini wa watu. Zaini, watu tunajifunza kutokana na makosa. Lakini wewe makosa yako unayakumbatia. Haya, kila la heri kijana. Niliinuka na kutaka kuondoka, lakini mi bado nakupenda Tatu. Akanambia, lakini bado nakupenda Tatu wangu. Nikaona wewe kweli kichaa. Nikaguna na mume wangu huo, tukaondoka zetu. Jamani, huo ndo mwisho wa simulizi yetu hii ya Tatu Msambwanda. Basi tukutane katika kigongo kingine ambacho nitakuletea hivi soon, yani hivi karibuni. Yani hicho kigongo yani ni jabali la story, yani bonge la story. Usikose tu kwa pamoja nami. Subscribe, like, comment, lakini pia share kwa marafiki zako na wapate uhondo huu. Yani huu uhondo usiupate peke yako. Mimi nakupenda sana. Asante sana. Naitwa Trishi. Thank you.